Kwenye Sema na Citizen ambapo tunazungumzia masuala ya jamii au makabila madogo humu nchini, na tumeweza kusikiza kutoka kwa Wapare, Wandorobo, Wanubi, na tumejifunza tu salamu kutoka kwa Wanubi na Wandorobo. Lakini kwa Kipare, mama, hukunieleza mnasalimia kivipi?
Kwa Kipare, asante sana. Kwa Kipare kuna salamu tofauti tofauti. Kuna salamu ya kulingana na umri, rika. Kama ni mama anasalimiwa na mtoto wa kiume, anasalimiwa na mtoto wa kiume, anamwambia mtoto wa kiume anamwambia mama emcheku.
Mcheku.
Na ule kijana anasema
Mama sasa.
ule kijana anasema emcheku, na huyu mama anasema eapa, emcheku eapa e.
Mcheku. E hapa.
Haya, mwashinji adhe. Yani sasa namuuliza mmelalaje ama mmeshindaje?
Mmeshindaje?
Basi mwashinji adhe, poa. Kama ni baba na baba wanasalimiana. Kwa mfano huyu ni kijana mdogo anamsalimia baba mzee mkubwa, anamwambia ampiere eapa, na baba anasema eapa eapa eapa.
Ambiere hapa sasa ni kusema nini?
Ambiere ni mzee kama huyu sasa. Anaitwa Ambiere, yani ni jina la heshima.
Yaani mzee.
Jina la heshima. Ambiere eapa. Na huyu mzee naye anajibu eapa. Haya, haya mwashinja adhe huko mpoa, hivyo anaitikia mpoa.
Sasa msichana kama mimi nikiwa namsalimia mama kama wewe,
Unamsalimia mama kama mimi Zaidi sasa tu, kwa sababu tumemezwa mezwa, watu unakuja tu mtu anasema shikamoo, lakini ukweli ni kwamba kuna salamu ya mama mama na mama ambao wanaweza kwa sababu ule kweli sasa siwezi kukumbuka, lakini kuna salamu ya mama na mama wanaenda kusalimiana.
nitakusalimia vipi? Aha, asante.
Lakini sasa tumemezwa, tumeenda na shikamoo, washinjadhe washindadhe, hivyo basi.
Aha. Haya, kwa Wabongomek mwenyekiti Charles, nikija huko kwenu mtatarajia niwasalimie kivipi?
Sasa kuna tofauti. Ikiwa mrembo kama wewe na kusalamia takwenya,
Takwenya.
alafu wewe unaitika igo.
Igo. Sasa takwenya inamaanisha nini?
Ukoaje?
Ukoaje?
Yes.
Aha.
Alafu wewe unasema iko sawa, usually inakuwa sawa.
Kwa Kiafrika huwezi kusema kitu tofauti, lazima ikuwe tu sawa.
Iwa sawa. Lakini ikiwa mzee wa Ndorobo huyo vile kiwango yake na msalimu subai.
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 Ni kama Kimasai.
Yes. Alafu yeye atajibu hapo kusema iko sawa. Asubuhi tukiwa tumelala pamoja boma moja, tukiamkiana na kuuliza gerwatano, yani umelalaje?
Gerwatano.
Gerwatano. Wewe utajibu tugaru bwera.
Garo bururi.
Yeah.
Hiyo imenipita. Hiyo inataka ulegeze ulimi.
Garu bwera. Yani wewe there is something ukiwa usiku uko na protection, asubuhi uwezi ukitarajia kama umeamka, hiyo ni kama ni baraka. Sasa hiyo ndio
Salamu.
lakini pia kuna ile ya unasalamia mtu yeyote tu, mnakutana unasema ile vijana ya siku hizo wanasema sasa, nasema poa. Ile kusema ichemegei, alafu unasema tu hivyo. Yes.
Sasa Wabongomeko wanapatikana eneo gani? Maana nasikia baadhi ya maneno ni kama ya jamii ya Wamasai na pia lengine umesema saizi ni kama la Wakalenjin.
Yes. Wakale na Masai kuna usemi zinalingana for all Kalenjins. Bongomek ni ile group kubwa ya Kalenjin, wale wako Bungoma.
Kwa hivyo ni mojawapo ya jamii za Wakalenjin.
Bungoma, yes, ya Kalenjin, wale walikuwa Western. Bungoma inatokana na Bongomek. Yeah. Bungoma inatoka kwa ile lugha ya yetu. Sasa kule Bungoma, wakati huu ukisema Bungoma, Mara nyingi uta associate na Wabukusu. Actually Wabukusu ni wale walikuwa pia hapo, lakini vile wazungu walikuja wali associate ile region na hii lugha ile ya Bongomek. Lakini sasa vile Wabukusu wakaja wakawa wengi, na ndio wakaanza kufanya Bongomek wengi pia wanaanza kuongea Kibukusu, na ndio wakawa wachache. Yeah, kuna Bongomek wengi wanaongea Kibukusu na hadi na majina yao pia imegeuzwa. Sasa ndio inapakisha hawa Bongomek kuwa wachache.
Aha. Na kwa hizi jamii zote zimezingirwa na jamii kubwa kubwa, zimezingirwa na makabila makubwa makubwa. Mnahakikisha vipi kwamba utamaduni wenu, lugha yenu haipotei, haimezwi na hizi lugha zingine? Kama vile mama anasema sasa hivi kuna zile salamu za mama kwa mama ama msichana kwa baba, lakini kwa sababu ya hizo hitilafu utapata watu wamegeuka wanasema tu shikamoo kama Waswahili. Ni vipi ambavyo hizi jamii zinahakikisha kwamba lugha yao, tamaduni zao hazipotei, hazimezwi na jamii zingine kubwa?
Katika Kenya tuko na hii idara ya utamaduni, the Ministry of Culture na hizi zingine.
Naam.
Mimi ningeomba wazingatie hizi jamii ndogo ndogo, waweze kuwalinda ili wasipoteze hiyo lugha yao through assimilation. Na ukiangalia Article 44 inachunga lugha na pia inachunga ile utamaduni za watu. Sisi tungependelea hii idara ya culture iangalie zaidi wale zile utamaduni ziko na dominant kama sasa wa Jaluo, wa Kikuyu, wa Luhya, language zao ziko na ile iwango ya juu kuliko na wale wenye wametengwa. So their status watu wanaongea zaidi. Lakini zile zenye zinapotea zikimezwa na wale wengi, inatakana sasa idara ya culture izingatie sana. Pesa zile zinapeanwa kwa culture wapeleke zaidi zaidi kwa zile culture ndogo ndogo. Yes.
Labda nirudi kwake Houghton. Wapare wamewezaje kuhifadhi tamaduni zao miaka hiyo bila kumezwa na Wataita na Wataveta ambao mmepakana na wao, ama wale ambao ulitaja, kuna wale ambao wamemezwa na Wagiriama, kuna wengine ambao wamemezwa na Waswahili. Mnahakikisha vipi kwamba hii tamaduni, lugha yenu haipotei?
Wapare kitu ya muhimu kwamba kila mwaka wanakuwa na hizo siku za utamaduni wao, wanakutana, wanacheza ngoma za kitamaduni, wanafanya mambo yao. Harusi zikifanyika, hata kama ni za kizungu, wamefunga harusi kanisani, wakija nyumbani lazima utamaduni ufanywe, lazima wadansi hizo ngoma, watu wacheze, wakeshe usiku kucha wakidansi hizo ngoma za kitamaduni. Wale watoto wanakuwa wanazipenda sana, na ukikuja karusi kama hiyo inakuwa mzuri. Kitu kingine, hii haiwezi potea kwa sababu Wapare ni kabila distinct. Hakuna kabila ina relate na Mpare. Mpare ako distinct yeye peke yake, na wako both Tanzania na Kenya. Majority wako Tanzania, wako wengi. Kenya ni wachache sana. Wale Wapare wa Kenya ni idadi yao karibu 5,000 tu, lakini hesabu kamili ya sensa haijafanywa kwa sababu wanaitwa others. Kwa sensa wanaitwa others because hawajakuwa gazetted kama kabila la Kenya. Walipewa code number J2 Pare, wanapata vitambulisho, wanaendelea, lakini gazettement ya kabila hilo kama Wakenya bado haijafanywa. Na tumeomba rais afanye hivyo. Sisi Wapare wanatoka pale Mata, Taveta, sehemu nyingi za Taveta, za Taita, hata Mombasa wako. Lakini ukienda Taveta ndio headquarter ya Wapare wa Kenya.
Aha. Sasa naona kuna vifaa fulani hapo ambavyo uko navyo, labda unaweza kutueleza vinaitwaje na kazi yao ni gani?
Sasa kuna hii ni nyumba ya mishale, tunaita Kipare idhiaka.
Idhianga.
Idhiaka. Hii unaika mishale. Mishale Ni wanaume wanakaa nazo, wanawake hawakai na mishale. Hii ni silaha ya mwanamume yote wa Kipare. Mwanamume yote wa Kipare akifika umri wa kuoa bibi, hii ndio zawadi anapewa na mzazi wake ama rafiki. Namletea upindi na ivyaka. Hii tunaita vuta.
Vuta kama uta tu kwa Kiswahili.
Vuta. Sasa tunaita vuta.
Vuta.
Wapare ni wa Bantu na hawawezi poteza utamaduni wao kwa sababu wanafanya mazoezi kila wakati ya kuna sherehe yoyote ile inafanyika wanafanya. Changamoto ni kwamba kama jamii zingine za Kenya za watu walio wachache, wengi hawana hati miliki za mashamba, na zile maskimu walipewa na serikali zilizopita kama Wapare.
Naam.
Kwa sababu hawakuwa kwa uongozi, nyingi zilipewa jamii zingine na wachache wakapewa. Na skimu, kuna skimu Rais Moi alipea Wapare. Inaitwa GPS Settlement Scheme. Akasema Wapare walinyanyaswa sana na wapatia skimu ya land wagawanyiwe hiyo. Lakini viongozi wale waliokuwa hakuna Mpare ako pale, wakagawanyia watu wa nje mpaka wengine hawajui ploti zao ziko wapi, kwa sababu ile district commission ilikuwa pale na uongozi. Wapare wachache peke yake kama robo ya Wapare ndio wakapewa hizo skimu. Sasa wakabaki tu na zile shamba zao za jadi zile wako nazo ambazo bado hawajapewa hati miliki. Ingawa rais aliahidi atawapa hizo hati miliki karibuni, kwa sababu rais pia alijenga pale Mata, jirani wake rais ni Wapare, tunaishi na yeye. Akija hapo anasalimia Wapare, ndio majirani wake. Sasa tungemuomba pia atambue hawa Wapare kama kabila ya Kenya gazeti, kwa sababu ukiishi na jirani yako ni zawadi gani unaweza mpa kama hii utambulisho wa recognition ya gazeti kama Mkenya? Na hiyo ndio kilio kikubwa ya Wapare, wapewe hati miliki na wapatiwe recognition. Alafu hii ni fimbo ya uongozi wa Kipare. Mtu akiwa kiongozi wa Kipare, kichaguliwa kiongozi wa Kipare anakuwa na mkwaju huu. Tunaita mkwaju. Ni fimbo ya uongozi. Na ukipewa fimbo hii unafaa kuleta watu pamoja. Hufai kugawanya watu wala kwenda kutenganisha watu kwa usengenyaji. Hiyo ni hatia kwa mtu ambaye amepewa uongozi. Uongozi ni mahali watu wamekosana unatengeneza. Mahali watu wametengana unaunganisha na unaleta jamii pamoja. Ndio uongozi wa Kipare.
Aha. Ole Kachike, hili suala la kumezwa kwa makabila, labda unaweza kuzungumzia sheria zilizo za kitaifa ambazo zimekuja na kuhujumu baadhi ya jamii hizi kukua.
44.
Wacha nitumie mfano, maana ni mahali ambapo nilisoma. Kwa mfano kama jamii ya Yaku. Nilisoma kuna uandishi ambao ulikuwa mtandaoni kuhusiana na jamii ndogo hapa nchini. Na ilikuwa inaeleza kwamba kwa mfano jamii ya Waku walikuwa wanatumia mguu wa twiga, mguu wa nyuma wa twiga kama mahari wanapotaka kuoa. Lakini sasa sheria za Kenya zikaja na kusema kwamba kuwinda wanyama wa porini ni hatia. Kwa hivyo ikawa hujumu kwa upande wa kwamba walikuwa hawana namna ya kuoa. Huu upande mwingine walikuwa wamepakana na Wamasai. Wamasai ambao wako na mifugo wengi na wakawavutia wale wasichana wa Yaku. Labda unaweza kuangalia hizi sheria tunazounda ndio zina kwa upande mmoja zinahifadhi baadhi ya turathi zetu za kitaifa, lakini pia kwa upande mwingine zinahujumu baadhi ya jamii hizi ndogo. Tueleze kidogo kuhusiana na namna ambayo mnaangazia masuala haya.
Asante sana Mashirima Kapombe. Ningependa kuanzia kusema vile hawa jamii, vile unaona katika panel yako uko na representation ya baadhi ya hawa jamii. Ile ningependa kusema ni kwamba ukijaribu kuchunguza katika yale 79, changamoto zao nyingi ni zile tunaita kwa Kiingereza common. Na kwa hivyo vile tulisema, nikianzia kwa mwaka wa 2006, 2006, UNESCO Iliweza kuorodhesha makabila 16 ambayo Kiingereza inasema endangered,
Critically endangered.
Critically endangered in terms of their language and culture. One of them is the community of our national chairman, Bongomek. And so they called upon the government to design policies, kuweka zile sheria ambazo zitaweza kufanya ile inaitwa promotion, preservation and protection. Ukiangalia hizi jamii, uliuliza swali ukapatiana mfano kama yako, kwa nini wameweza kustahimili ama kusurvive kwa muda? Kwa sababu internally katika jamii yao wameweza kuweka hizo mikakati tatu: kupromote, hiyo ni kuimarisha; kupreserve ni kuhakikisha wameweka culture yao na lugha, na kuprotect, kuchunga. Hiyo ndio imeweza kuwaleta umbali huu. Kurudi kwa swali lako, umeuliza kuna sheria ambazo inaonekana kwa kipana kirefu inakandamiza tamaduni za jamii hizi. Tunajua kuna preservation, I mean conservation, kuchunga mazingira. Hiyo ni jukumu la serikali, na pia hawa jamii wanaomba wakati wakijaribu kuchunga tamaduni zao wachunge mazingira. Ningependa kuzungumzia kipengele ya 44 katika katiba yetu ambayo inazungumzia haja ya kuchunga lugha na tamaduni za jamii hizi. Na hapo sasa ndio tulikuwa tunasema kitengo muhimu ambayo imewekwa na rais is a very, Kiingereza inasema is a strategic unit, is of national importance, ni ya muhimu ya kitaifa, kwa sababu ukiangalia hizi jamii, culture yao, utamaduni na vile lugha zao ni kitu ya maana sana katika taifa, na tungependa kusema kwa wito kubwa kama ile wizara inayoshughulikia utamaduni na utorati ya kitaifa waweze sasa kuangalia hii kitengo, kwa sababu ukiangalia Ndorobo, the Nubians, Pare, Bungome, Ilchamus and all these others wanahitaji sasa hiyo ile nilikuwa nimesema inaitwa service point. Hapo ndio wanakimbilia ili waweze kupata haya yote. Kwa hivyo kwangu ningesema katika katiba letu tuko na hizo vipengele. Katika Kiingereza tunasema implementation ndio imekosa ama utekelezwaji. Kwa hivyo sasa ile ambayo nilikuwa nimetanguliza kusema serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha wanafanya ile inaitwa constitutional audit. Sijui hiyo kwa Kiswahili tunasema aje, ama kuchambua katiba kuona ni wapi ambayo haijaweza kutekelezwa. Na tunashukuru kwa sababu serikali imechukua hatua muhimu na kuweka mkurugenzi pale na kuleta jamii hizi zote siwezi kuwa na sauti moja. Na sasa tuna imani ya kwamba tukiendelea namna hiyo, zile vipengele muhimu kama hiyo Article 44, Article 11 ambayo inaongelea culture zinaweza kupatiwa nguvu, zinaweza kuwa implemented katika parliament yetu ili sasa ikuwe sheria, na hata hizi jamii zipatiwe ile tunaita council. Unajua vizuri jamii hizi is one of the special interest groups kwa katiba. Katika katiba yetu tuko na four special interest groups. Tuko na women ambao ni wanawake, kuna vijana, kuna walemavu na hawa minorities. Wale watatu nimetaja wamepatiwa full legal instruments. Wako hata na council yao. Ukiangalia watu walemavu wako na ile tunaita Council for Disability. Unaweza kumtambua mlemavu kwa sababu wako na ile kadi. Unaweza kumtambua kijana kwa sababu unaona umri wa kijana ni ule wa 18 to 35. Unaweza kuona huyu ni mwanadada. Lakini hizi jamii minority sasa tunaomba serikali sana ili iweze kuitimiza ile article 260 kudefine wao wako wapi, wao ni nani, ili sasa waweze kujulikana na wapatie hiyo legal protection so that wapate mgao wa serikali, ili sasa changamoto yao kama vile tulitaja historical land injustices, unemployment, lack of representation. Unapata jamii hizi yote, unaweza shtuka sana kupata mtu ambaye ni mkubwa katika jamii kama Ndorobo ni ule village elder, so wanakosa ile administrative services. So tunashukuru serikali, hiyo ni kitu ya maana sana. Hili sasa waendelee kuchambua hiyo katiba na kuimplement zile articles ili hawa jamii wote wakiwa katika hiyo majimbo 30 wapate hiyo protection ili wao nao wakae kama Wakenya wengine.
Naam. Halima, kuundwa kwa idara hiyo chini ya serikali ambayo inaangazia masuala ya jamii ndogo ndogo imeleta mabadiliko yote katika namna ambavyo mnapokea huduma ama jinsi ambavyo malalamishi yenu yanavyosikizwa?
Kwanza nafikiri safari imeanza, manake idara hii inaleta kabila tofauti ndogo ndogo kuzungumza kwa sauti moja, na hiyo ina umuhimu kubwa sana manake jamii ndogo zikizungumza kuna shida tofauti ambazo wote wanakumbana nao, lakini wakija pamoja wanaweza kuona kuwa sio kitu tofauti ambayo wanakumbana nayo. Ukiangalia kuhusiana bado na ardhi, changamoto kubwa ikifika kwa masuala ya makabila ndogo na jamii ya asilia huwa zaidi inatokana na economic empowerment. Na ukiangalia hiyo economic empowerment sana kwa majamii ambayo yako mbali katika masuala ya kifedha, huwa kwa sababu ya hela na kwa sababu ya kupata uwezo wa kuweza kupata ardhi na pia kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo ardhi ni kitu muhimu sana, na tukiangalia kuna commissions kadhaa ambazo zimeweza kupatiana report. Moja yao ni kama Truth, Justice and Reconciliation Commission ambayo mwaka wa 2013 iliweza kupatiana ripoti kwa Rais Mheshimiwa aliyepita Uhuru Kenyatta, na ilipatiana pendekezo fulani kuhusiana na jamii ndogo na matatizo ambazo zimekumbana nazo, lakini hizo mapendekezo kweli zimeweza kutekelezwa? Bado. Kwa hivyo hizo maripoti zinafaa kuangaliwa, na kama fidia zipo ziweze kuhakikisha kwamba zinatumika kuhakikisha kwamba kuna haki. Na idara hii kwa wakati huu ambapo imeanza inafaa kuhakikisha kwamba vile tumekuja tuje na sauti moja, tuhakikishe kwamba fidia imepatikana kwa hizi jamii ndogo. Kitu kingine kwamba tukiangalia jamii ndogo kila mahali kuwa kuna haki ambazo zinahakikisha kwamba hazijatekelezwa. Na haki ni kitu kimoja, utapata jamii haijui kwamba ina haki ile. Kwa mfano kuna mipaka ambazo zina utetezi, lakini jamii haijui labda mpaka wake umeisha wapi, na iwapo kuna serikali itakuja kama kwa katiba kuna, ukiangalia kifungu cha 63 utaangalia kwamba serikali inafaa kuhakikisha kwamba jamii asilia ina protect ile interest yao, lakini serikali haijafanya hivyo na jamii nayo haijui haki yake. Kwa hiyo kwanza kuhakikisha kwamba ile empowerment jamii inaweza kujua vile ambavyo kama idara kuhakikisha kwamba jamii inajuaje watapata fidia. Manake utapata sehemu ya ardhi ya jamii fulani imeainishwa kama sehemu ya umma. Kwa hiyo wakati ambayo serikali inakuja inataka kujenga barabara, itakuja i-displace watu, lakini hawatapatiwa fidia. Na ukiangalia kwa katiba hakuna sheria mahususi ambayo inaangalia shughuli ya watu ambao ni jamii ndogo, ni jamii ya kiasilia, na hao bado hao ndio wanafaa kuangalia, wana conserve environment, na hao ndio custodians wa ile environment. Kwa hiyo hiyo lazima kama idara, ni safari tumeanza, na vile ambavyo tumeshikana kama jamii tofauti, tutahakikisha kwamba tunaendeleza hii na kila jamii inapata haki yake itakavyo.
Kwa sababu umetaja jamii asilia na jamii ndogo, tueleze hii tofauti, maanake kwa Kiingereza watasema kuna indigenous alafu kuna minority.
Ndio Ndio.
Na zote zinawekwa kwa misingi ya uchache wa dini, uchache wa kabila, uchache wa lugha. Tuelezee hiyo tofauti kati ya jamii asilia na jamii ndogo.
Kwa jamii ndogo huwa tayari imebaguliwa kwa kiwango fulani, na inaleta kwamba kuna ubaguzi wa kifedha, kuna ubaguzi pia, kuna numbers ni kidogo, nambari yao, idadi yao ni chache. Ukiangalia jamii asilia ni jamii ambayo tangu za mababu zao ndio wenyewe walikuwa wenye hapa.
Kama jamii moja ambayo tunaweza angalia kama jamii ambayo ni jamii ya kiasilia ni jamii ya Enderois. Na ukiangalia ambayo ni jamii ya kiasilia ni jamii ya Enderois. Na ukiangalia katika kuna kesi ambayo ilifanyika dhidi yao na serikali na Tume la Afrika ambayo jamii ya Enderois iliweza kufanya na serikali inaweza kushinda kulingana na hao kutolewa katika ardhi yao. Kwa hiyo jamii asilia na jamii chache zote zinabaguliwa, lakini zote kwa sisi kama idara kuhakikisha kwamba tunafikisha zile malengo yetu, wote lazima tuangalie, tuhakikishe kwamba wanaweza kupata kwanza ardhi yao na wanaweza kuinuka kifedha,
Kiuchumi.
Kiuchumi na pia socialization yao iwe sawa.
Kwa hivyo jamii inaweza kuwa indigenous na bado iwe
minority. Ndio.
Haya, mtazamaji, tunapumzika kidogo.
Na mara nyingi jamii asilia huwa on the basis wakati wa koloni walipofika Kenya, zile jamii zilikuwa wapi? Sa wakati ule wa ukoloni kama ulipatikana kule kama sisi Bungoma, ndio sasa sisi ndio asili, na wengine wale walikuwa Bungoma pia ni jamii asilia. Lakini wale jamii asilia na pia ni ndogo ndogo, ni national population nationally. Unaonea kuwa hawa jamii ndogo huwa hawaendi mahali pengine, huwa wanapakia tu hapo, alafu jamii zingine wanakuja wanawazingira, alafu wanakuwa uchache, ili hawezi kuwa na mjumbe kwa sababu ya idadi yao, hawezi kuwa na representation, hawezi kuwa na usemi. Sasa ndio wanapaki kule nje. Sa asilia pia inaweza kuchangia kukua na uchache kwa sababu ya ile ulisema kwanza, watu kama haichakuwa protected wanakuwa assimilated na wale watu wengi. Yeah.
Ningependa kuongeza ya haya ambayo amesema katika hiyo mjadala ya indigenous people and minorities. Kuna wale Kiingereza inaitwa IPLCs, Indigenous People and Local Communities. Katika hiyo harakati ukiangalia hiyo pocket kubwa, hawa minorities wanakuja pale, lakini ukigawa mara mbili, kuna wale tunaita migratory minorities na national minorities. National minorities ni wale tunaita indigenous people and local communities. Migratory minority ni kama sasa a dominant community in county A moving inaenda county ingine B, ina settle tu pale, katiba inaruhusu, lakini sasa hauwezi kuita hawa indigenous, wako na kaunti yao ambao ni wengi. Kwa hivyo wale ambao sisi tunazungumzia hapa ni wale indigenous local people wako pale, katiba inazungumzia wao, na kwa hivyo hata unaona wakija kama elective and appointive positions kama nominations ya MCA na wabunge, unapata mara mingi wale migratory wanapatiwa hizo nafasi, wale ambao ni indigenous people and local communities wanawachwa. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita serikali waangalie hapo kabisa.
Asante sana mtazamaji, tunapumzika kidogo tu na tutarejea kwenye mdahalo wetu hii leo wa Mwenge wa Kaunti kuhusiana na jamii au makabila madogo hapa nchini. Tutakaporejea nitakuwa nakueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7. Usiondoke hapo ulipo.